Wamesema hali ya vitendo vya udhalilishaji kwa watoto Zanzibar bado iko juu na imekuwa ikirudisha nyuma utendaji wao wa kazi, hatua ambayo inawapelekea wadau hao kujadiliana namna bora ya kuiwezesha sheria iliyopo iweze kufanya kazi zaidi. Mkufunzi kutoka taasisi ya Sisema inayoshughulikia masuala ya watoto Tanzania bara na Zanzibar kwa kushirikiana na SOS, ndugu Michael Kihogo, sema sera za utekelezaji katika huduma za watoto na ufuatiliaji kwa ujumla inaonekana upo chini, hivyo kuna haja ya kuyafanyia mapitio ya sera ili iweze kuwadhibiti wahalifu.
Majadiliano katika jamii kuhusu sera zinazohusu ulinzi na usalama wa mtoto na ikiangazia masuala ya udhalilishaji kwa watoto, kuona kwamba serikali inatenga bajeti ya kutosha ili kusaidia kushughulikia masuala yanayohusu udhalilishaji wa watoto.
Naye mratibu wa malezi na makuzi ya watoto kutoka SOS Binyezuma Ismail Isa amesema tatizo la udhalilishaji wa watoto limekuwa likiwaweka wazazi katika wakati mgumu kutokana na kuripotiwa kwa wingi kwa matendo hayo na kutokujua hatima ya watoto.
Ni masuala ambayo yanahitajika kuchukuliwa juhudi za hali ya juu, elimu kutolewa, sheria kuweza kusimamiwa kikamilifu na hatua zote za kupambana na kadhia hizi za udhalilishaji basi zinahitajika, tuongeze bidii.
Diwani wa wadi ya Tumbatu Kona Juma Ali amesema kuna umuhimu wa wazazi kuwalinda watoto ili kuwaepusha na vitendo hatarishi vinavyojitokeza katika jamii.
Umuhimu wa kuwalinda na kuwatetea watoto juu ya hali ya mazingira yalivyokuwa hivi sasa Zanzibar, na ionekane kama tumo katika njia ya kuwasaidia hasa viongozi kuondosha tatizo hili ambalo limekuwa ni sugu Zanzibar.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.